Maabara yetu ni moja ya maabara tiba hapa nchini ambazo zina ithibati. Nafikiri mnaelewa ithibati, yani maabara yetu is accredited. Na accreditation maana yake nini? Ni kwamba majibu yanotoka humu ndani mimi naweza kuyapeleka maabara yoyote duniani yakatokea hayo hayo. Whatever variation itakayotokea ni ndogo ile ambayo inakubalika. Kwa hiyo sio maabara ndogo hii. Naomba kila mmoja wetu aliyekuwepo hapa aelewe kwamba maabara yetu ni nzuri, na hii imeanza toka kabla hata mimi sijafika hapa 2014. Kwa ninachofanya mimi na viongozi wapya hawa ni kuendeleza hayo mazuri tuliyoyakuta. Sasa labda kwa taarifa tu, hasa kwa wanahabari na wengine, humu ndani tunapokea sisi sample elfu minimum, yani chini kabisa 2000 kwa siku. Sasa mimi nakuachia upige hesabu tu kwamba siku 10 kutakuwa na sample 20,000, siku 20 40,000. Kwa mwezi tunapokea sample 60,000 kwa wastani wa chini kabisa. Hii maana yake nini? Kwamba tunahitaji kutoa majibu yenye uhakika kwa wakati ya sample hizo zaidi ya 60,000 zinazoingia humu ndani kwa mwezi. Sasa wote tunafahamu Muhimbili ndio hospitali yetu kubwa, actually sio kubwa tu, ndio hospitali pekee ya taifa hapa nchini. Is a national hospital. Nafikiri mnajua utaratibu, una hospitali ya taifa, una special hospitals kama Moi, JKCI, Ocean Road, then una referral, una hospitali za kanda, Bugando, KCMC, Benjamin Mkapa, then unakuja hospitali za mikoa, za wilaya mpaka huko chini kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nikichukua sample kwa mfano tu ya full blood picture, kama turnaround time ni masaa 2, ni within 2 hours lazima tutoe hayo majibu. Muhimbili tunaona wagonjwa 2000 kwa siku, 2000 patients katika sehemu mbalimbali, kuanzia mapokezi hapo Kibasila, Mwaisela, Psychiatric, jengo la watoto na New OPD. Kwa kumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba nyinyi mko tayari kufanya kazi kupata hizo majibu within masaa 2 au saa 1 au masaa 4 depending na nini kilichokuwa requested. Tatizo zinafikaje hapa maabara? Nilipoanza kuongea na wenzangu kwamba kwa nini tusijaribu kuongeza ufanisi wa kufikisha sample hapa kwa kununua pikipiki ya kwanza, tuone nini kitachotokea. Just to fast forward, tuliona utofauti mkubwa wa sample kuanza kukimbizwa kwa mguu kutoka maodini kufika hapa, kutoka New OPD kufika hapa, na ilipokuja hii pikipiki. Kwa kupitia mkurugenzi wenu Dr. Mbonea akalileta tena kwenye management, tukalitizama na lilikuwa na tija. Na mimi style yangu ni moja tu, kitu ambacho kina tija, kama sikukinunua dakika hiyo hiyo, nitakinunua jioni, nitakinunua siku ya pili, lakini ni lazima kipatikane. Kwa tukaanza kukusanya fedha kidogo za kwetu za ndani, tuongeze pikipiki zingine mbili. Target yetu kila jengo litakuwa na pikipiki, ili tuweze kufikisha hizo sample haraka zaidi, ili liweze kufanyiwa kazi haraka zaidi. Sasa ukitizama kwa haraka haraka utasema mbona pikipiki zitakuwa nyingi? Hapana. Namba yetu ya wagonjwa inazidi kuongezeka. Mategemeo ya wananchi kwa huduma zetu yanazidi kuongezeka. Constructive competition, ushindani ulio bora kati ya hospitali moja na ingine unazidi kuongezeka. Ni jambo lenye afya to start with. Kwa hiyo na effectiveness Kutoka upande wetu na sisi lazima iwe bora zaidi. Kwa nachoomba kubwa kwa wale watakaokabidhiwa hizi pikipiki, kuanzia wanaoendesha wapate uzoefu wa mwenzao aliyetangulia kuendesha. Naomba ni utunzaji. Mimi hicho mkurugenzi ndo nategemea kutoka kwako kwamba pikipiki zimenunuliwa leo zisije zikafanya kazi ambayo haikukusudiwa. Kazi yake ni kubeba samples na zitawekewa vifaa ambavyo kama ni nyuzi joto zinunuliwe cabin kama ilivyonunuliwa hii ingine, ziwe na nyuzi joto ili tusiharibu samples ambazo tunachukua kwa wagonjwa. Na hivi vitu vinategemeana. Kwa hiyo nawategemea na nyinyi wenzangu sasa mlokuwa maabara huku, tafadhali sasa sample isije ikakaa sasa kwenye meza muda mrefu. Nyinyi wote mnajua kama nimeletewa sample ya kupima electrolytes na mimi nimeichukua ile sample nimeiweka juu ya meza nafanya shughuli zingine, mnajua itachotokea kwenye ile damu. Mle ndani kuna cells, kuna chembe chembe, zitapasuka, zitavunjika. Kitu kitachotokea, naomba nimalizie kwa vitu vitatu tu na vingine vya kwangu nitachomekea kwa sababu hatukutani kila siku. Moja, nakumbushia tena Dr. Mbonea, utunzaji wa hivi vifaa na wale watakaoviendesha hizi pikipiki, naomba ukichukua sample kutoka Mwaisela unatakiwa kuileta hapa CPL, naomba ilete hapa. Una shughuli nyingine utaifanya baadaye, kwa sababu tunataka sample zifike haraka. Utunzaji wa hizi pikipiki. Na la mwisho kabisa kwa wenzangu wafanyakazi wa maabara, CPL hapa ndo backbone ya hii hospitali. Naomba tuwe waaminifu.